Na muungano wa NASA ulifanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Bomet na kuwataka wenyeji wa maeneo hayo kujiunga na NASA, akiwemo Gavana Isaac Ruto ambaye ndiye kiongozi wa Chama cha Mashinani. Wazungumzaji katika hafla hiyo ambayo iliwaleta pamoja Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi waliisuta serikali ya Jubilee ambao walidai kwamba imezama katika ufisadi. Mwanahabari mwenza Jeff Kirui ametuandalia taarifa hiyo.
Kwa mara ya kwanza walijumuika pamoja katika uwanja wa Bomet, wakuu wa vyama ndani ya vuguvugu la pamoja la NASA chini ya mwaliko wa Gavana Isaac Ruto. Umati ukifurika uwanjani kushuhudia hafla ya leo ambako viongozi hao walipokea baraka kutoka kwa baraza la wazee wa jamii ya Kipsigis. Na palipo na wanasiasa hapakosi siasa, viongozi hao wa upinzani wakisuta serikali kwa madai mengi tu na kulipigia debe vuguvugu lao.
Kenya ni mgonjwa. Kenya ni mgonjwa. Kenya ni mgonjwa. Na ukiwa mgonjwa unataka nini? Unataka nini? Tuna dawa, tuna hakika tutatibu yale ugonjwa.
Uhuru na Ruto nchi imewashinda. Wanatembea kusema tuna mipango, tumetenga, tutafanya, tuko na budget, sijui tuko na nini. Alafu sasa mnaona wanakimbia kila mahali kuzindua miradi ya project.
National Super Alliance ndio ambayo italeta ukombozi wa kweli Kenya hii.
NASA ni Kenya na Wakenya ni NASA. Jambo la tatu, munase kura ili tupate ushindi.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga akirejelea suala la bomba la maji la Itare ambalo hivi majuzi lilizua mabishano makali kati ya upinzani na serikali ya Jubilee.
Itare Dam inaathiri uchumi ya Narok, uchumi ya Bomet, Kericho, Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay na Kisumu.
Kwa wakati mmoja wasiwasi ulizuka uwanjani, kundi la vijana likidaiwa kupanga njama ya kuvuruga mkutano huo licha ya uwepo wa maafisa wa usalama.
County Commissioner na police, we require security. We do not want to be interfered with by puppets ambayo wanapangwa na County Commissioner. Anapanga, County Commissioner anapanga huko kwa junction. Ujinga kabisa.
Kwa kawaida huwa ni vinara wenza wa upinzani wanamkaribisha kinara wa Raila Odinga kuzungumza, lakini desturi hiyo leo imebadilika. Raila Odinga akiwa kuwakaribisha vinara wenza, akimkaribisha Kalonzo Musyoka, kisha Kalonzo kumkaribisha Musalia Mudavadi. Je, hilo ni mpangilio wa vuguvugu la NASA? Jeff Kirui, KTN Leo,